Jina langu naitwa Dr. Azizi Ponary Mlima, ni balozi wa Tanzania nchini Uganda. Leo hii nazungumzia mafanikio ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tangu alivyoingia madarakani na mambo ambayo ya ushirikiano kati ya Tanzania na Uganda tumeyafikia katika kipindi cha miaka miwili. Ziara ya kwanza kabisa ya kikazi ya Mheshimiwa Rais nje ya Tanzania ilikuwa ni Uganda, ambayo alifanya tarehe 11 mwezi April mwaka 2021. Mheshimiwa Rais alikuja hapo Uganda kwa ajili ya kushuhudia utiaji wa saini wa makubaliano ya ukazi au kwa Kiingereza inajulikana kama Host Government Agreement kwa ajili ya bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda eneo linaloitwa Hoima hadi Chongoleani Tanga. Hii Host Government Agreement ilifanyika kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilifanyika hapo Uganda ambapo Mheshimiwa Rais alikuwepo na alihudhuria, na ilikuwa ni baina ya serikali ya Uganda na makampuni ya uwekezaji, kwa maana ya wawekezaji kutokea serikali ya Uganda ambayo ni kampuni ya mafuta ya Uganda inayoitwa Uganda National Oil Company au UNOC, na Tanzania ilikuwa ni Tanzania Petroleum Development Corporation ambayo ni TPDC. Hawa ndio wadau muhimu wanaoshikilia hisa za serikali zetu mbili katika mradi wa bomba la mafuta. Lakini vile vile mnafahamu kwamba serikali ya Uganda na makampuni ya uwekezaji kutoka nje kwa maana ya Total Energy na CNOOC walitiliana sahihi siku hiyo ya tarehe 11 April mwaka 2021. Na kwa nini ilichaguliwa tarehe 11 mwezi April mwaka 2021? Kulikuwa kuna sababu za kihistoria za ushirikiano baina ya Tanzania na Uganda. Na moja ya sababu hiyo ni kwamba tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 1979 ndipo vikosi vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakishirikiana na wakombozi, vikosi vya majeshi ya ukombozi vya Uganda vilivyokuwa vinapambana na majeshi ya Nduli Idi Amin, ndipo walipoweza kufika Kampala na kuanzisha utawala mpya ambao baadaye ulikuja ukaendelea mpaka kufikia utawala wa sasa wa Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Kwa hiyo Rais Yoweri Kaguta Museveni na serikali ya Uganda walichagua siku hiyo ya kihistoria kuwa ni sehemu moja muhimu sana ya uwekaji wa saini wa Host Government Agreement baina ya Uganda na makampuni ya uwekezaji katika masuala ya bomba la mafuta. Na katika siku hiyo serikali ya Tanzania pia ilitoa tamko la umiliki wa hisa zake 15, asilimia 15 katika mradi wa bomba la mafuta. Uganda pia nao walichukua asilimia 15, alafu zingine zilikuwa ni mgawanyiko kati ya kampuni ya Total Energy na kampuni ya CNOOC, na kupitia mikono ya uwekezaji ya makampuni ya nchi zetu mbili kwa maana ya TPDC na CNOOC. Siku hiyo ya tarehe 11 mwezi wa 4 serikali ya Tanzania ilitoa tamko pia kwamba itakapofika tarehe 20 mwezi wa 5 zoezi kama hilo la utiaji wa saini kwa maana ya makubaliano ya ukazi ya makampuni ya CNOOC na Total zitafanyika Dar es Salaam. Na kwa bahati nzuri Rais Museveni alikuja Tanzania kushuhudia zoezi hilo, na naye akawa ni rais wa kwanza kufanya ziara nchini Tanzania ya kikazi wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani. Kwa hiyo tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2021 ilikuwa ni historia kwa ziara ya kwanza Rais Museveni kuwa rais wa kutoka nje aliyefanya ziara nchini Tanzania. Lakini vile vile tarehe 11 mwezi wa 4 ilikuwa ni ziara ya kwanza kabisa ya kikazi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan nje ya Tanzania. Vile vile ilipofika tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022, maamuzi makuu ya uwekezaji ya mwisho kabisa ambayo yanajulikana kwa lugha ya kigeni kama Final Investment Decision ilifanyika hapa Kampala. Na Mheshimiwa Rais aliwakilishwa na Dr. Philip Mpango, makamu wa rais, kuja kushuhudia zoezi la uwekaji wa saini wa Final Investment Decision ambayo sasa ilikuwa inaonyesha utayari wa makampuni ya uwekezaji ya Total na CNOOC na wengine wote ambao wadau wa mradi kwamba sasa wako tayari kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Hii yote ilikuwa inaonyesha utayari na ukaribu wa mashirikiano baina ya nchi zetu mbili. Jambo lingine ni kwamba Tanzania ililipia hisa zake katika kampuni ya EACOP ambayo tulichukua asilimia 15 za hisa na mpaka sasa tumeshalipia fedha nyingi kiasi, lakini ni kama asilimia 33, na hii ni kwa sababu mradi una utekelezaji kwa hatua tofauti. Kwa hiyo fedha zilizowekwa sasa hivi ni zile ambazo zinaenda kulingana na hatua hiyo ambayo utekelezaji wa mradi imefikia. Nikizungumzia zaidi kuhusu utekelezaji wa mradi, tumekuwa na bahati wiki iliyopita tu nilikuwa mimi nimeungana na bodi ya timu ya bodi ya EWURA, tulianzia safari Dodoma tukaja mpaka hapa Uganda, na tumepita kuona maeneo mbalimbali ambayo yataguswa na mradi huu, waguswa wa mradi kwa maana wale wanaitwa people affected by the project, lakini pia na maeneo yale ambayo yalitakiwa kulipiwa fidia na fidia zimeshalipwa. Tumeongea na wale watu, kila mmoja yuko na amani na furaha kwamba fidia zimekuwa ni nzuri zaidi kuliko matarajio yao yalivyokuwa, na hii imeweza sasa kutoa mwanga zaidi kwa watu wa zamani. Walikuwa wengine wanatushutumu mradi kwamba watu hawaja haki za binadamu, sijui malipo, fidia na nini, lakini mambo ya mazingira yamezungumzwa mambo mengi, lakini sisi ambao tumeweza kupita na bodi ambayo iko chini ya Profesa Mark Mwandosya na tumepita kote huko, hatujaona dosari zozote, na kwa kweli tunazungumza kwa faraja kubwa kabisa kwamba viongozi wetu wa juu na watendaji wetu wako makini sana, na huu mradi ni mradi mzuri sana na utakuwa ni moja ya alama kubwa sana ya ushirikiano baina ya Tanzania na Uganda. Sasa hii diplomasia ya bomba la mafuta tunayo kati ya Tanzania na Uganda na kati ya Uganda na Tanzania. Tuna mazungumzo ya katika ushirikiano wetu kwamba katika mkuza huu ambao tutapitisha bomba la mafuta kutoka Hoima kwenda Chongoleani Tanga, vile vile kutakuja kuwa na mkuza ambao utapitisha gesi asilia kutoka Tanzania kuja Uganda kwa ajili ya kusaidia kuendesha viwanda huku, lakini vile vile njia hiyo itakayopita bomba hilo la gesi kutoka Tanzania, kwa maana kutokea limefika Dar sasa hivi, maeneo mengine huku wakati linakuja Uganda litaweza kutusaidia katika kutoa huduma mbalimbali katika mikoa ya Tanzania ambayo yanahitaji hiyo gesi pia. Sasa lingine, Mheshimiwa Rais Museveni pia alifanya ziara ya kitaifa au inaitwa state visit ambayo ilifanyika nchini Tanzania Novemba mwaka juzi 2021. Na katika ziara ile viongozi wetu wawili kwa maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alizungumza na mwenzake General Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha ofisi ya bandari, mamlaka ya bandari hapa nchini Uganda. Na viongozi wetu wakakubaliana kwamba ofisi hiyo ianzishwe mara moja ili kuweza kukuza matumizi ya reli ya kati, lakini matumizi ya SGR yatakapokuja kuwa tayari, matumizi ya bandari ya Dar es Salaam, lakini vile vile kutumia usafiri wa maji ndani ya Ziwa Victoria. Na napenda kuzungumza kwamba ofisi hiyo tayari ilishaanzishwa kabla hata Mheshimiwa Rais hajafanya ziara ya kitaifa hapo Uganda mwezi Mei mwaka jana. Swala moja ambalo ushirikiano baina ya Tanzania na Uganda. Kipindi cha nyuma tuliwekeana makubaliano kati ya Tanzania na Uganda katika kuwatengenezea kivuko cha kinachojulikana kama MV Pam. Sasa kivuko hicho kilisainiwa na makubaliano ya utengenezaji yakaanza kati ya mamlaka ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo nchini Uganda ambao wanasimamia ukulima wa chikichi kwa ajili ya mafuta ya chikichi mawese, na kampuni ya Kitanzania ambayo inajulikana kama Songoro Marines. Na kivuko hicho mimi nilienda kushuhudia kilipokuwa kinafanyiwa majaribio Mwanza na kilikuwa tayari, na wiki iliyopita kivuko hiki kimesha kuja rasmi, kiko nchini Uganda sasa hivi. Nilienda kukikagua katika bandari ya Port Bell na kiletwa na manahodha wa Tanzania, wanamaji wa Tanzania, ambacho kipo sasa kinasubiri tu hafla rasmi ya makabidhiano.
Lakini mbali ya kivuko hicho, kwa sababu kampuni ya Songoro Marine imefanya kazi nzuri sana, kuna vivuko vingine viwili zaidi vinatengenezwa, na pia kampuni ya Songoro ina ushirikiano sasa na baadhi ya taasisi hapo Uganda katika kuendelea kujenga vivuko vingine, lakini pia ushirikiano katika fani hiyo ambayo wenzetu hao wa Songoro Marine, kampuni ya Kitanzania, wako vizuri sana. Ni baadhi ya mafanikio chini ya utawala wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka miwili, makampuni ya Tanzania yameshakuwa na uwezo sasa wa kuwekeza ndani, kukua ndani, lakini pia na kuweza kutoka nje na kufanya kazi za kimataifa katika viwango vya kimataifa kubwa zaidi na kuweza kushindana na watu wengine. Pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Uganda kupitia vikao vile vya kidiplomasia kwa maana ya Joint Permanent Commission ambayo kinaweka mazingira kutatua changamoto, kuweka mazingira ya ufanyaji kazi wa pamoja katika njia za kidiplomasia, kisiasa, kiutamaduni na kiulinzi na usalama na sekta zingine zote mbalimbali za kiserikali. Lakini vile vile tulifanya vikao, hicho kikao cha JPC kilifanyikia hapa Kampala, lakini pia Tanzania na Uganda katika kudumisha zaidi ushirikiano wa kibiashara, sekta zetu mbili binafsi za biashara kati ya Tanzania na Uganda zilikutana Dar es Salaam wakati wa ziara ya Rais wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni alipofanya ziara yake mwezi Novemba mwaka 2021 mjini Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam. Ilifanyika pia Joint Business Forum ambayo ilihudhuriwa na marais wote wawili, kwa maana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na General Yoweri Kaguta Museveni, na sekta za binafsi za Uganda na Tanzania zilikutana, na ushirikiano kama huu unazaa matunda na unawezesha pia ushirikiano mzuri katika biashara na maeneo na nyanja nyingine mbalimbali za uchumi na uwekezaji. Kwa hiyo hiyo tu kwa ufupi nafikiri ndio naweza kuzungumza kwa sasa yaliyopo katika ushirikiano baina ya Tanzania na Uganda. Ningependa sana kutoa rai kwamba tuangalie hayo maeneo ili tuweze kukuza zaidi na zaidi ushirikiano wa biashara baina ya Tanzania na Uganda. Kwa hayo machache, hapa kuna potential kubwa sana ya makampuni kama Uganda Roofing ambao wanapenda sana kutumia bandari ya Dar es Salaam, lakini tukiweza kuwawezesha wakasafirisha mizigo yao kwa muda mfupi na kwa unafuu, basi makampuni yote makubwa pamoja na makampuni ya Azam ambayo ni kampuni ya Kitanzania lakini liko Uganda, basi watapitisha mizigo yao karibu wote kutoka bandari ya Dar es Salaam. Kwa kumalizia kabisa, tulivyotembelea Hoima hivi karibuni, tumeweza kwenda katika ile kambi ya kampuni ya Kingfisher ambayo iko chini ya CNOOC, lakini pia tulitembelea Tilenga, ni mradi ambao unasimamiwa na kampuni ya Total Energy. Wameshaweka vile visima vya kuchimba mafuta na wameshatengeneza mkuza ambapo bomba la mafuta la EACOP litapita, lakini airport ya kimataifa ambayo itakuwa ni zaidi ya cargo ambayo iko Hoima, eneo linaitwa Kabale, iko tayari, wameshajenga zile majengo ya kuongozea ndege, lakini pia majengo ya kuhifadhia mizigo, na hatua zilizopo ni za mwisho mwisho, na hapo ndio itajengwa wanaita industrial complex kwa ajili ya kuprocess, yani kuchakata yale mafuta kwa ajili ya refinery, lakini pia mafuta yatakayokuwa yanachimbwa yataingizwa kwenye bomba hilo la mafuta la EACOP ambalo sasa yatasafirishwa kutoka nchini Uganda katika mji wa Hoima hadi Chongoleani Tanga. Na tunatarajia kama kila kitu kitaenda vizuri bila kuwa na tatizo au changamoto zozote zile, basi mafuta yatapatikana na yataanza kusafiri itakapofika mwezi Julai, June Julai 2025. Na haya yatakuwa ni matunda zaidi ya uongozi wa pamoja katika usimamizi wa huu mradi baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Jamhuri ya Uganda chini ya uongozi wa General Yoweri Kaguta Museveni. Nawashukuru sana, asante.